Watafiti na wadadisi wa mambo wanasema tangu siku nyota ilipoonekana mpaka siku mamajusi wanafika alipo Yesu ni miaka miwili. Na ndani ya miaka miwili maandiko yanasema walichobeba kilifikishwa kama walivyotoka nacho. Ninachokujaga kukielewa hapa, ninaangaliaga picha nyingi. Ukiangalia picha nyingi za kuzaliwa kwa Yesu, vile wanavyozijengeleaga, unaona picha inawekwa ya mamajusi wa mashariki wamebeba zawadi wanaenda kumpa mtoto Yesu. Picha hizo nyingi zilizotengenezwa zinaonyeshwa Yesu yuko kwenye holi la kulia ng'ombe, wako pale. But according to Biblia, Yesu hakukutwa na mamajusi kwenye holi la kulia ng'ombe. Kitabu cha Luka sura ya 2, niwekee mstari wa 12. Angalia maandiko yanavyosema. Inasema, na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika holi ya kulia ng'ombe. Haya maneno haya wanaambiwa mamajusi na malaika kule walivyotokelewa, ya kwamba waende Bethlehemu watamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto amelala katika holi ya kulia ng'ombe. Tukisomaga hivi, hicho pekee kinakaa kichwani na tunabaki na hiyo story. Mamajusi kwenye Luka wameambiwa vile wataenda na kumkuta kwenye holi la kulia ng'ombe. Angalia hapa kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 11. Angalia sasa. Wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye. Hivi tunaweza kusema holi la kulia ng'ombe ni nyumbani? No. Wakati safari inaandaliwa, mtoto alikuwa kwenye holi la kulia ng'ombe, kwa sababu ndiyo siku mtoto alizaliwa, ikaonekana nyota pale. By the time wameanza safari kutoka mashariki ya mbali, wanakuja, maandiko yanatuonyesha wanapofika hawafiki tena kwenye holi la kulia ng'ombe, bali wanafika nyumbani. Kwa lugha rahisi ikufundishe kwamba kulikuwa na safari ndefu ya hawa mamajusi kusafiri kutoka sehemu waliokuweko mpaka kufika sehemu ambapo Yesu alizaliwa. Hivi vitu vinahitaji akili kubwa kuvijua kuliko kubishana Facebook.